Hello, habari. Kwa majina naitwa Dr. Kenny. Ni mara nyingine tena katika masomo yetu ya afya inayojumuisha vyakula tu vinavyotumika katika tiba za kila siku. Leo tutapenda kuzungumzia mmea unaofahamika sana kwa jina la changeli. Changeli ni mmea unaopatikana sana katika vyanzo vya maji. Umekuwa ukitumika katika tiba mbalimbali katika mwili wa binadamu. Mfano, katika matibabu ulioweza kutumika huu mmea ni katika matibabu anayeharisha, anaweza akachukua majani yake akayatwanga, akayatwanga, baadaye akayachemsha, akawa anatumia kuyanywa. Lakini mmea huu umekuwa ukipunguza vimbe mbalimbali. Kwa mtu ambaye ana uvimbe nje ya mwili, alikuwa na uwezo wa kuyatwanga majani yake na kupaka na kuendelea kupunguza uvimbe. Kwa mtu ambaye anasumbuliwa na homa, joto lake la mwili linapanda sana, anaweza akachukua majani haya akayachemsha akawa anakunywa, na inasaidia sana katika kupunguza joto la mwili. Lakini kwa siku ya leo nitapenda nizungumzie matibabu yake katika warts. Aidha inaweza ikawa ni vaginal warts, inaweza ikawa ni skin warts. Katika matibabu ya warts, mara nyingi utachukua huu mmea wa changeli, utachukua yale majani yake ambapo utasaga, utapata juice. Utachukua kitunguu nacho utakisaga, utapata juisi yake, utachanganya huo mchanganyiko wa majani ya changeli na kitunguu. Ukishachanganywa, unaweza ukahifadhi sehemu nzuri, ukatafuta kitambaa chako laini, ukawa unatumia kupaka. Kiwango cha majani utakachotumia ni majani kiwango kidogo tu ambacho kinaweza kutosha katika kiganja chako cha mkono na kitunguu kimoja, ukavichanganya vyote kwa wakati mmoja. Itakusaidia mno kuondoa hizo warts. Weka komenti yako hapo chini ili nijue kitu gani unachotaka kuendelea kujifunza zaidi, na lakini usisahau kushare, kusubscribe na kucomment. Okay, asante sana.